Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo saa 24 ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya kama bado hujasubscribe ama hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini subscribe, unakuwa unapitwa na taarifa nyingi, na kama ndio unajiunga leo na channel yetu ya Winner Media, basi ujue umepitwa taarifa nyingi. Cha kufanya bonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, then unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa hizi. Bana, unafahamu kwamba sasa hivi klabu ya Simba imeweza kuongeza wachezaji rukuki ndani ya klabu hiyo, lengo kubwa ikiwa ni kuweza kuimarisha kikosi hicho kuelekea kwenye michuano mbalimbali, hususan klabu bingwa barani Afrika ambako mnyama Simba akiwa anashiriki, na mechi yake ya kwanza ataenda kukipiga na AC Vita. Ndio itakuwa mechi yake ya kwanza kwenye mashindano haya, huku nyumbani akiwa anakabiliwa na kuweza kulitetea kombe la ligi kuu. Hapa nazungumzia ambalo amekuwa yuko anashika nafasi ya pili mpaka sasa, nafasi ya kwanza ikiongozwa na Young African ambao wana pointi zao za kutosha. Bana, unafahamu kwamba Simba wameweza kuongeza wachezaji ambao ni kama akina Chikwende, hapa nazungumzia Junior Lokosa na wengine kibao. Sasa Yanga wamekuja na mashabiki wao wameweza kuzungumzia kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba na kusema kwamba Yanga wao wamesajili kwa matakwa ya kocha, ila kuna wengine wanasajili vikundi vya wazee alafu wanajiita wa kimataifa. Sasa nyinyi lundikeni, tukutane kwa Mkapa. Hata msajili Ronaldo kwa Mkapa mbele ya Yanga hamtoki. Na sasa hii kauli imeweza kuwashtua mashabiki wa Simba. Inakuwaje wanaweza kuzungumzia vitu kama hivi hapa, na ikiwa mchezaji ambao wanamtegemea sana ambao amemsajili ni Fiston. Sasa huyu jamaa anaonekana kwamba anapigiwa promo kubwa sana na klabu ya Yanga kuelekea kwenye ligi kuu. Sasa umeambiwa kwamba klabu ya Yanga pia wameandaa mechi kabla ya kuweza kuelekea kwenye michuano ya ama kwenye mechi za ligi kuu, wana mechi yao. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuweza kumuona huyo Fiston ambaye anatupiwa vijembe, anasifiwa sana na kulinganishwa na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba. Bwana, hii hapa ni Winner Media, weka comment yako hapo sehemu iliyoandikwa comment. Unaweza kuacha ujumbe wako ama maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tumeweza kukizungumza. Pointi nyingine, kama bado hujasubscribe, jua unapitwa na vitu vingi, bonyeza neno subscribe.